Lakini anasema heri wenye moyo safi. Sasa hii neno moyo sio huu, pure thoughts. Ishara ya kwanza kwamba Mungu anaonekana kwako ni saa ile utakapofanikiwa kuwa na mawazo safi. Umeona hiyo shughuli ilivyo? Hawa wenye mawazo safi, pure thoughts, pure heart, pure thinking. Ukishakuwa na kufikiri vizuri, hiyo ndio ishara ya kwanza kwamba sasa utaanza kumuona Mungu. Unajua kwa nini hatumuoni Mungu kwenye mambo yetu? Na nikwambie tu kweli, kuna aina ya maombi malaika akashuka hapa akasema tuyafute, tusiyaombe. Hatuna cha kuomba. Nawaambia ukweli. Yaani malaika akasema haya, nimemfunga huyo shetani, nimemfunga. Nimemfunga kabisa. Si mlishasema tumfunge? Mimi nimefanyaje? Oh, tunamkatakata. Haya, mikono nimemkatakata. Sasa ombeni sasa. Kwanzia sasa baada ya kumfunga, si asumbui tena. Ah, si asumbui tena. Sasa ombeni. Watu hawatakuwa na cha kuomba. Wewe unakiona? Kwa sababu kila dakika ni kuvunja, kubomoa, kusambaratisha. Umenielewa? Hamisha, wekeza, ng'ang'ania, zingira. Sasa malaika anasema haya maombi sasa ya kuzingira sitaki, mbingu imechoka kusikia. Maombi ya kuzingira, maombi ya kung'ang'ania, mbingu imesema hamna. Malaika ametumwa kutuambia. Mambo ya kufunga shetani, sijui kubomoa, mbingu haitaki kabisa kusikia. Ila mbingu inataka sasa hivi mumuombe Mungu. Haya, mnaomba nini? Tuongee tu. Kuna kingine cha kuomba? Kwa sababu ukakuta watu wanaomba wasipovunja, hayo maombi hayajafanya nini? Na wanayemvunja ni nani? Sasa wanamuomba shetani au wanamuomba Mungu? Okay, naongea na wewe ibilisi. Sasa Mungu afanyeje? Si umesema unaongea na nani? Atasema niko kwenye maombi. Naongea na wewe ibilisi. Kinyamkela, vibwengo, naongea na ninyi. Achia familia yangu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu, achia wazazi wangu, achia kazi yangu, achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maombi ya leo yalikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Mlikuwa mnamuomba nani? Mlikuwa mnamuomba nani? Eti mlikuwa mnamuomba nani at that time? Huh? You are talking to the devil. Mnazungumza na shetani. Sasa Mungu anasema achaneni na hayo sasa, nataka mzungumze na mimi. Mna cha kuzungumza naye? Unajua kwa nini tunaomba hayo? Ni kwa sababu mawazo yetu ni mabaya. Kila ukishtuka tu Shetani achia mkono. Shetani huna kibali kwenye mawazo yanamwaza shetani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huwezi kumuona Mungu. Na ndio maana ukitembea umejaa shetani kuliko Mungu. Kwa sababu mawazo yako yanamwaza nani? From morning to evening. Si nisema ukweli eti? Sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Na ndio maana hata wahubiri wasipo, Mungu akasema sitaki nisikie habari za shetani kuanzia leo makanisani. Yatabaki makanisa machache. Malaika katumwa sasa, kuanzia leo sitaki kusikia habari za shetani kwenye nyumba yangu. Mmegeuza kuwa pango la wanyang'anyi.
Kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Sitaki habari za shetani, giza. Si unaona jumbe zinaisha? Si unaona maujumbe yanapungua kabisa hapo, eh? Kwa sababu maujumbe mengi pia ni mawazo ya watumishi, kwa sababu na yeye anawaza ushetani shetani. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Mawazo yako yawe safi, utamuona